Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa taifa letu zuri, taifa lenye amani na upendo la Tanzania, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kazi na utu, tunasonga mbele. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naitwa Jakaya Kazungu Bakari, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kada wa Chama cha Mapinduzi. Nachukua nafasi hii nzuri leo hii kuweza kumjibu ndugu yetu Humphrey Polepole baada ya tangazo lake la press conference na kile alichokifanya leo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba kwanza nichukue nafasi hii kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kudumisha amani ya taifa letu, na vile vile na viongozi wote wanaomsaidia kuanzia makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote wa serikali. Kazi ambayo wanaifanya ni kazi iliyotukuka, ni kazi yenye malengo ya kulifanya taifa letu kuwa ni taifa lenye maendeleo. Tumeona wazi kabisa dira ambayo imezinduliwa hapo jana ya takriban miaka 25 kutoka 2025 mpaka 2050. Malengo mazuri yaliyokusudiwa mule ikiwemo utawala bora, demokrasia, ulindaji wa rasilimali zetu na uchumi wetu kuweza kufikia katika hatua ya juu. Ndugu zangu, nikielekea kwenye majibu ya ndugu yetu Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Cuba, maana amejiuzulu mwenyewe. Nataka niwaambie, hebu Watanzania tuwe na kumbukumbu. Watanzania tuwe na kumbukumbu juu ya mwenendo wa baadhi ya watu na tabia zao. Polepole huyu alikuwepo katika utawala wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa ufupi tu amezungumzia masuala ya utekaji, masuala yanayohusu demokrasia. Tumuulize swali moja tu kwa ufupi, wakati wa Magufuli alikuwa yuko wapi? Wakati wa Magufuli alikuwa yuko wapi? Na leo cha ajabu wanatuambia kwamba amesusa kula. Yaani amesusa kula baada ya kuwa analetewa chakula kingi pale alipo, kwa maana ya kulipwa fedha, mishahara, kodi za Watanzania. Kwa hiyo ameona ile ikosoe serikali ya Tanzania ni kuamua kususa kula. Polepole huyu huyu ameshakula pesa kwa maana ya kodi za Watanzania kwenye upande wa serikali wakati wa awamu ya 5, tena na awamu ya 4 ya Dr. Kikwete. Lakini vile vile Polepole huyu amekula pesa zao la Chama cha Mapinduzi katika vitega uchumi wake na kadhalika. Kitu ambacho ningependa kusema kuhusiana na ndugu yetu huyu ambaye ni kigeugeu, tunapokuwa na wanasiasa kigeugeu kama hawa hatuwezi kufikia maendeleo. Na unapotazama issue ya Polepole, si kwamba ana jambo lingine lolote isipokuwa ni self interest. Mkimtazama mnaweza mkamuona kama ni mwanaharakati fulani hivi anataka kuungana na kina nani hao wengine wanaozungumzia masuala ya reform, wakati reform ziko tayari. Lakini nataka niwaambie huyo mtu anapigania maslahi yake binafsi, hana kingine. Hoja ya kwanza ameileta hiyo kwamba ameamua kususa kula. Mbona hakuamua kususa kula wakati wa Dr. Magufuli mwenda zake? Mbona hakuamua kususa kula? Tukamwona huyu ni msusaji kweli kweli, Kwa sababu alikuwa kwenye nyadhifa iliyokuwa inampa mambo yake. Mambo yake yalikuwa yanamwendea. Ndio maana swala zima la utekaji halikuanza leo. Swala zima la utekaji limeanza muda mrefu sana. Leo ameona kitu gani mpaka akafikia hivyo? Kwa ndugu zangu wa Tanzania, huyu ndugu yetu Humphrey Polepole sio mtu ambaye mnadhani anawapigania. Huyu mtu anapigania maslahi yao binafsi. Na kitu ambacho kinatokea, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishasema, kuna mtu wa hekima alimfuata akamwambia, umeubeba huu mzigo, lakini usije ukadhani adui yako yeye ni hao wapinzani hao. Adui wako hasa mwenyewe atajitokeza akiwa na shati la kijani, kwa maana mwana CCM mwenzake. Na zaidi akasema kwamba kuna mambo yanaendelea, ujue ni ile homa ya mwaka 2025. Lakini homa ya mwaka 2025 imetibiwa kwa kuwa tuna mgombea mmoja tu wa nafasi ya urais ambaye sio mwingine bali ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Haya maumivu baada ya tiba hii yanawaumiza watu wengi wanaoanza kujitokeza, akiwemo Humphrey Polepole ambaye dhamira yake alikuwa akitaka mtu tofauti ya Dr. Samia. Kwa hiyo alikuwa anajibanza tu kwenye CCM, lakini roho yake ipo kwenye upinzani. Ndio maana mnaona yote hayo, na anajifanya anajua mengi sana juu ya serikali. Huyu mtu ukimtazama hivi, mimi nataka niwaambie Watanzania, hana anachokijua, ni kelele tu, na atazimika. Hizo kelele ambazo mnazisikia zitazimwa, kwa sababu tunafahamu watu wa namna hii ni watu ambao wanatafuta opportunity tu. Wao ni watafuta fursa, na fursa ni kwa maslahi yao binafsi. Amekuja na hoja nyingine kuhusiana na desturi iliyomo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2015 Dr. Magufuli marehemu aliingia kwenye mchakato ule, takriban wagombea 49 kama sio 47 waliingia kwenye mchakato ule, na wala alikuwa si mwenye kutajwa. Demokrasia iliyomo ndani ya chama ikaenda ikampata Dr. Magufuli. Baada ya miaka 5 kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo ambayo sasa hivi anataka kusema oh, ilibidi sasa hivi ndio mabadiliko yafanyike. Katiba hiyo hiyo inataka baada ya miaka 5 ufanyike uchaguzi kama ule. Lakini desturi iliyomo ndani ya chama chetu imetuhakikishia mambo mazuri tu. Ndiyo kweli katiba iko pale, lakini tuna desturi zetu. Anayemaliza miaka 5 tuliyompendekeza kwa rais, kama mambo hayajaharibika sana, aendelee miaka 5, hakuna haja mwanachama mwingine. Sio kwamba anakatazwa, ila desturi na tumeikubali wenyewe wanachama, na akiwemo Polepole. Na ndio maana mwaka 2020 hata kama alisema oh, aliojiwa sijui alitolewa nje, alikuwa peke yake tu. Alikuwa peke yake. Akagombea 2020, 2021 ndo akatutoka. Kwa ndugu zangu, lazima tujue Polepole anajua anafanya kitu gani. Asijifanya sasa hivi ndo anakosoa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Amekwenda kumtaja yule kada wa Chama cha Mapinduzi wa Kilimanjaro kwamba eti chama kimekosea kumuondoa, kuna katibu yeye alitumika kumpandisha. Wao ndio wanatengeneza maneno maneno kwamba kuna watu wanatumika kupandisha watu. Hayo hayakufaa kuwa ni maneno ya kuzungumza kama kweli wewe ni kada wa CCM. Mtu huinuliwa kutoka nafasi yake kama ni katibu wa CCM wa wilaya kwenda kuwa katibu wa CCM wa mkoa kutokana na rekodi yake aliyoiweka kwenye chama katika utumishi wa chama. Anasema hakufaa kabisa yeye, kama kwani yeye katibu ana maamuzi yake peke yake? Huyo uliyemtaja sijui Messi. Hana maamuzi yake peke yake. Katibu wa chama hana mamlaka peke yake eti ya kufanya maamuzi. Vikao ndio vinafanya maamuzi. Wewe unakwenda kusema eti oh, yule katibu alifanya hivi kumuondoa, sio kweli. Ni vikao ndio viliamua kumfukuza wanachama kwa sababu amekiuka, amekwenda kinyume na maelekezo na maagizo ya chama chetu. Chama chetu kupitia mkutano mkuu ambao una mamlaka wa kuchagua rais, mgombea wa urais, wenyewe ulisema sisi tunamtaka huyo. Kama hoja zingeibuliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, walikuwemo mule wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kama wangesema hatukubaliani, tunataka mchakato fulani uendelee, mambo yangeenda. Katiba anaijua Humphrey Polepole, kwa sababu waliosema Samia awe mgombea wa urais peke yake ni mkutano mkuu. Hakuwa Kikwete kwa maana ya rais mstaafu, wala hawakuwa viongozi wastaafu, wala hawakuwepo sijui watu gani, hakuwepo. Mwisho Kikwete alitoa tu alielekeza wajumbe, kwa sababu ni mwenyekiti mstaafu, akatoa utaratibu namna vile unavyoweza kwa kupata mgombea mmoja peke yake bila ule utaratibu wetu wa mafomu na nini. Mkutano mkuu na mamlaka hiyo, katiba ipo. Mkutano mkuu kaamua. Mkutano mkuu ungekataa, asingekuwa yeye kweli. Sasa unasema nini? Unazungumza kitu gani? Na nafasi ya kupiga kura ilikuwepo, kura zilipigwa wazi wazi hadharani. Kwa naweza kusema kwamba ndugu yetu Polepole ana kitu kinachomsumbua ndani ya nafsi yake. Msimuone vile. Na anasema oh, nimekula hiyo miaka miwili, sasa turudishie hela zetu Polepole. Polepole tunataka pesa zetu uturudishie. Kwa sababu unasema kula zile pesa alafu nini? Tunataka pesa zetu Polepole uturudishie. Kwa sababu unasema ulizila zile pesa za haramu. Kwa sababu mambo yalikuwa yanakwenda hayakufurahishi. Unakuwaje kuwa ni sehemu ya mambo ya kufurahishi na pesa unakula? Turudishie pesa zilizokuwa zilizobakia. Ulizozitumia rudisha. Sio bani yani mbaya alafu kiatu chake dawa. Ndio unaacha sasa hivi ushakula kula, sasa hivi unatuletea mambo ya ajabu ajabu. Kwa kweli tunataka mabadiliko yenye dhamira njema, sio mabadiliko yako wewe Polepole. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa hivi, Tuendelee kumpuuza Polepole mwanzo mwisho. Mimi nilifikiri, najiuliza huyu jamaa atakuongea kitu gani? Nione cha ajabu. Hakuna cha ajabu. Polepole nini bana wewe? Wewe pumzika. Vijana tupo, tutafanya kazi ndugu yangu. Wewe usije ukadhani ukiondoka wewe CCM haitafanya kazi. Na Mheshimiwa Rais, naomba nitoe ombi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, na kuomba uwe ni rais wa kwanza ambaye utawaamini watu wenye darasa la 7 na form 4. Kwa sababu nimegundua Mheshimiwa Rais, na kunongoneza japo watu wanasikia kwamba hizi digrii hizi ni kujua Kiingereza tu basi ndio kilichobaki kwa baadhi ya watu. Naamini wako kweli watu wenye digrii zinazowafaa, lakini kuna baadhi ya watu wengine digrii yake haina maana, hata ni bora ya mtu wa la 7. Na kuomba Mheshimiwa Rais, sisi tuliomaliza form 4 na la 7 zetu tunaweza tukawa tuna maoni mazuri, mawazo mazuri kuliko hao madegree holders ambao tunawaona wanafanya mambo yao ya ajabu ajabu. Mtu mwenye digrii anakuja kuropoka eti kada aliyeiva. Wewe hujui science ilivyo ya siasa ilivyo. Mheshimiwa Rais Magufuli alipoingia madarakani, watu wasiowataka kwenye chama na serikali wa upande wakati wa Kikwete wote waliondoshwa. Alitaka timu yake. Kuna mtu alimuingilia kwamba bana yeye, kwa nini unawaacha watu wa Kikwete? Alipoingia Dr. Samia, bahati nzuri alimix kweli kweli. Kamix mix. Kawachukua wenyewe watu wa Magufuli, kawachanganya kidogo na watu wa Kikwete wa momo. Na watu wake mwenyewe alowataka. Wote mshukuru Mungu ulipata bahati hiyo. Kila rais anapoingia anakuwa na sera yake kwenye chama na serikali, ana watu wake. Usije ukadhani hizo mbwembwe zako na taratibu zako Dr. Samia labda alizipendelea. Na ndio maana amekusaidia na kijana, usije ukapiga kelele kama unavyosemaga mwenyewe. Oh, kijana hapa una njaa na nini umepelekwa. Yaani baada ya ubunge ilibidi ukae uuze maembe. Baada ya ubunge. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais akwambia hebu kakae pale. Malawi akakupeleka tena Cuba. Sio kwamba nia upoteze, nani anakuogopa? Yaani shida ya Polepole anavyojiamini, anaona kwamba kuna watu wewe sema lolote. Hii ni dola ndugu yangu. Sema lolote. Tunakuruhusu kuanzia leo. Wewe unataka unasema kupitia ulimi wako nchi itatikisika, ndio tunakwambia sema lolote. Tupo hapa. Wewe utafanya nini Polepole? Wewe umekaa hapo wakati Nape anatishiwa bastola. Nape. Wewe ulikuwa haupo. Mbona ukasema jamani ukusema hivyo? Kwa tunachotaka jamani, lazima tu watu hawa wakishashiba, wakishakula wameshiba ndio wanaanza kupiga piga kelele hawa. Wakati huo yupo kwenye katiba kapiga piga kelele mpaka aliongea neno baya sana. Akasema oh, CCM ikija katiba mpya itaondoka madarakani. Chama cha Mapinduzi tukamnyamazia na tukamchukua hivyo hivyo pamoja na maneno yake, tukamchukua tukamwambia haya, ushaongea umemaliza, kaa pale fanya kazi. Hizo unazosema si hatuogopi. Hata katiba mpya ikibadilika, CCM itaendelea kubaki madarakani milele na milele, kwa sababu ni chama kinachopendwa na Watanzania wenyewe. Sababu wako watu wanajiona wao ni wengi, wanaikataa CCM, eti nyinyi ni wengi. Kama nyinyi mnajiona wengi, na Chama cha Mapinduzi wanajiona wao ni wengi zaidi. Mtaona hata kwenye comment watu, chizi huyo, taira huyo, mwenda wazimu huyo. Mtasema mpasuke. Mnavyojiona nyie mna kundi, na Chama cha Mapinduzi kila kundi. Kundi lenye watu wengi zaidi ndio kundi linaloshinda, na ndio kundi linalotengeneza dola, na ndio kundi ambalo lina chama tawala. Sisi hatukatai kwamba kuna wapinzani wapo, tunajua wapo. Watu wanaweza wakajaa hata Jangwani pale, maelfu ya watu. Lakini na sisi tuna maelfu yetu ya watu. Tuna maelfu ya watu, mamilioni ya watu. Chama chenye wanachama wengi zaidi katika wanachama milioni 13 na Polepole mwenyewe. Na tunamfikiria, niwaambieni, tunamfikiria. Tunamfikiria. Mimi nakwambieni tunamfikiria. Hatuwezi kuona kada wa namna hiyo. Wewe hao wapinzani wenyewe wako busy kulinda mambo yao, misimamo yao. Na sisi Chama cha Mapinduzi tuna misimamo yetu. Huwezi kwa kada wa CCM alafu matokeo yake unataka kukifanya chama chako kiwe dhoofu. Wewe tufai. Kwanza unakiuka lengo la kuundwa kwa chama cha siasa. Nawashukuruni sana Watanzania na Mungu awabariki sana.